Alhamdulillah, alhamdulillah kataba ala nafsihi arrahma wa ajzala liibadihi an-ni'ma. Ahmaduhu subhanahu wa ashkuruhu, radiya bil yasiri min al-amal wa tajawaza 'anil kathiri min az-zalal. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu, qudwatul 'amilin wa rahmatullahi lil 'alamin. Allahumma salli alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd, faya ayyuhal muslimun, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi azza wa jalla, falkhairu kullu alkhairi was-sa'adatu fi taqwa Allah wal 'amalu as-salih, wad-dunya khuliqat lakum wa antum khuliqtum lil akhirah. Ndugu zangu Waislamu, na usieni nyie pamoja na kuhusia nafsi yangu katika kumcha na kumwogopa Alhaqu subhanahu wa ta'ala. Ayuha almuslimun, khutba yetu ya leo itakuwa na maneno mafupi sana haya yafuatayo. Ayuha almuslimun, i'lamu rahimakumullah annahu la taqumu ad-dunya illa biqiyami ad-din. Ndugu zangu, fahamuni ya kwamba la taqumu ad-dunya, haiwezi ikasimama dunia, haiwezi dunia ikawa ni sawasawa kwako illa biqiyami ad-din, ila kusimamisha dini. Usiposimamisha dini, wewe huna thamani katika dunia hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dunia haiwezi kusimama kwa yoyote ila asimamishe dini. Wala tunalu al-izza, wala haiwezi kupatikana heshima, wala haiwezi kupatikana nguvu illa bikhudhu'i li rabbil alamin, ila kwa kumnyenyekea, kwa kufuata amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wataka uwe na izza, wataka uwe na heshima, basi ni kufuata amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala yasihu ad-din illa bil ikhlas, na dini yetu hii haisihi ila kwa ikhlas. Lolote unalolifanya lifanye kwa ikhlas. Wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din. Idhan wala yasihu ad-din illa bil ikhlas, haisihi dini ila kwa ikhlas. Wa ittiba'i sayyidil mursalin, na kumfuata Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Yoyote ambaye atafanya matendo, atafanya amali kinyume na alivyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a'maluhu mardudu, matendo yake yamerudishwa. Wal amalu salih huwa ra'su mali alfaizin, na matendo mema ndiyo msingi wa mali wale wenye kufuzu mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faman hasaba fi dunya, mwenye kuihisabu nafsi yake katika dunia kwamba mimi ni wa kuondoka, kwamba mimi nimeumbwa kwa malengo kadhaa, bas khaffa fil mizani hisabu, hesabu yake siku ya Kiyama itakuwa ni hafifu sana. Wasaha inda suali jawabu, na ya jawabu lake akiwa kaburini akiulizwa, jawabu lake litakuwa ni jawabu sahihi, kwa sababu ameihesabu nafsi yake. Waman lam yuhasab nafsahu, na mtu ambaye hakuihesabu nafsi yake, hakufikiria yeye ni nani, yuko wapi, anatoka wapi na anaenda wapi, bas damat hasaratuhu, yatadumu majuto yake. Watalat fi alqiyamati waqafatuhu, na siku ya Kiyama kisimamo chake mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mtu huyu ambaye hakuhesabu nafsi yake kitakuwa ni kisimamo kirefu sana. Ibadallah, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, Wallahi latamutunna kama tanamun, wallahi tutakufa kama tunavyolala. Wala tubathunna kama tastayqidhun, na tutafufuliwa kama tunavyoamka. Wala tujizauna bima kuntum ta'malun, na wallahi tutalipwa kwa yale ambayo tulikuwa tukiyafanya. Faljannatu lilmuti'in, pepo itastahiki kwa wale ambao wametii amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wannaru lilasin, na moto utastahiki kwa wale ambao wenye kuasi amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Falzamu tariqa najah, basi kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, jilazimisheni na njia ya salama, njia ya kuokoka, ili twende kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala biqalbin salim. Yaqulu subhanahu wa ta'ala fi muhkami kitabihi al-aziz al-majid, a'udhu billahi minash shaitani rajim, kullu nafsin bima kasabat rahina. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah al-fa'il al-mukhtar, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin safwatil abrar, wa ashhadu an la ilaha illa Allahul wahidul ahad, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan rasulullah as-sayyidus sanad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wat tabi'in. Usikum ibadallahi wa nafsi bitaqwallah. Amma ba'd, faqad faza almuttaqun. Allahumma arda an Abi Bakr as-Siddiq at-taqi wa Umar al-Faruq an-naqi wa Uthman dhi an-nurayn az-zaki wa Ali al-Wafi ar-radi, وارض اللهم عن السبطين الجليلين الشهيدين الإمام أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. اللهم أيد الإسلام والمسلمين وأعل بفضلك كلمة الحق والدين. اللهم جئناك تائبين وفي عفوك راغبين، فعاملنا بإحسانك وتولنا بنصرك، وول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا، وآمنا في أوطاننا ولا تفتنا، وارفع مكتك وغضبك عنا، ولا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا، واقض حوائجنا وحوائج جميع السائلين من المسلمين، واختم لنا بخاتمة السعادة أجمعين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. أسأل الله الكريم رب العرش العظيم أن يغفر لي ولكم ولسائر المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، واسألوه من فضله يعطكم، ولذكر الله أكبر، وأقم الصلاة.